Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Si unakumbuka?
See, do you remember?
Nauliza tena, si unakumbuka
I repeat again, do you remember that time when you said, now, what am I going to do to church?
wakati ambao ulisema, sasa hapa ninaenda kanisani kufanya nini? Hebu leo nilale bwana.
Let me just sleep today.
Unakumbuka eh?
Do you remember that day?
Unakumbuka siku ile ambayo Mungu alikubariki ukasema hivi, Bwana Mungu anajua nina matatizo mengi.
Do you remember that day when God blessed you and you said to yourself, God knows I have too many problems.
Hii sadaka fungu la kumi, hii fungu la kumi wala sipeleke kanisani.
This tithe, this tithe, I will not send to church.
Mungu anajua kwa sababu na matatizo.
God knows because I have a lot of problems.
Roho ya kumzoea Mungu imeshakuvamia tu.
The spirit of getting used to God has already attacked you.
Si unakumbuka kwamba kipindi ambacho Mungu alikusemesha ndani ufanye kazi ya Mungu fulani, lakini ukasema hivi, hii ni sauti ya shetani, ukaamua kuikataa.
Do you remember that? That time when God talked to you to do God's work, and yet you said, this voice of the devil, and you denied it.
Ni roho ya kumzoea Mungu.
That's the heart of all those things have sucked God's blessing in your life.
Vyote hivyo vimenyonya baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Umejikuta kwamba unatembea, lakini kiukweli ndani yako ama matokeo yako ya nje hayaonekani.
You find yourself, you walk, but deep inside you, the truth in you, the outcomes, the outcomes, they